Mungu anataka toba. Nini itakuchoma milele? Ni nini nakupeleka jehanamu wewe? Ni mwanamke? Nani anakupeleka jehanamu? Ni ulevi? Nini nakupeleka jehanamu? Mungu anataka toba. Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto, na hapo ataeka waovu. Nini nakupeleka jehanamu? Ni mwanamke, ni pombe, ni sigara, ni mwanamke unazini naye, ni mwanaume unazini naye. Ni kipi kinakupeleka kwa ziwa la moto? Ni fedha unayoiba. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Ni nini nakupeleka jehanamu? Mungu anakuambia tubu, geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya. Nini nakufanya uchomeke milele? Ni bangi, ni sigara? Huu ni uenda wazimu, huu ni uenda wazimu. Asante. Mungu akubariki. Nini itakuchoma milele? Ni nini hiyo ambayo umeshikilia ambayo itakupeleka kwa ziwa la moto? Ni ugoro. Ugoro ndio utafanya uchomeke milele. Malaya, bibi ya wenyewe, mume ya wenyewe ndio anafanya uchomeke milele. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Ni mganga, ni sanamu ya Maria, ni sanamu kama mpira, ni sanamu kama siasa. Nini itakufanya uchomeke milele? Hakuna kitu kinachostahili uchomeke milele. Mungu anakuambia geuka, mwamini Yesu Kristo, takaswa dhambi ya Adam, takaswa maovu, uishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Milele utateketea. Si story. Mungu hakai na wenye dhambi. Mungu ni mtakatifu. Paradiso ni takatifu. Malaika ni watakatifu. Mitume ni watakatifu. Hakuna kitu kichafu kinaingia paradiso. Mungu anataka toba. Igeuke njia mbaya, badilisha mfumo wa maisha yako kwa kutubu na kuiamini Injili. Mungu anataka toba. Dhambi ni ugonjwa. Dhambi ni ugonjwa wa moyo. Dhambi ni ugonjwa unaokuchoma milele milele milele. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya, wachana nayo. Nini itakuchoma milele? Na Mungu amekupenda, Mungu amenipenda, akamtoa Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa utubu dhambi, uishi maisha masafi. Mungu anataka maisha masafi na ni ndani ya Kristo peke yake. Haleluya.